Tuanzie Niki Gitonga, namuona yuko tayari, umeweka tabasamu pale. Nafikiri unajumuika pamoja na wazazi. Makataa yametolewa na serikali, hasa Wizara ya Elimu, kwamba watoto ambao hawajaingia kidato cha kwanza lazima kesho ndio iwe mwisho kupatikana, waweze kusukumwa kwa lazima, wapende wasipende. Je, hali ndio hiyo ama namna gani?
Asante Nimrod, nimetabasamu maana ni siku mpya hii leo na niko katika wadi ya Kinondo eneo hili la Msambweni kaunti ya Kwale, ambapo tunafahamu kwamba katika eneo bunge la Msambweni na leo eneo bunge la Lungalunga ndio ameandikisha idadi ndogo ya wanafunzi ambao wamejiunga na kidato cha kwanza tangu wao kufanya mtihani wa kitaifa mwaka 2018, ambapo rekodi ikionyesha kwamba katika kaunti ya Kwale kulikuwa na jumla ya watahiniwa 13,589, lakini wale ambao wamejiunga na kidato cha kwanza hadi kufikia sasa ni jumla ya wanafunzi 10,000 pekee, huku wanafunzi 3,000 wakikosa kujulikana kule waliko. Hii leo basi niko katika wadi hii ambapo chifu eneo hili Ali Riga anaongoza kampeni ya kuhakikisha kwamba wanafunzi wale ambao bado hawajajiunga na kidato cha kwanza wanafanya hivyo ifikapo hapo kesho. Na mapema nikizungumza naye ameweza kunieleza kwamba katika wadi hii kuna jumla ya wanafunzi 98 ambao bado hawajajisajili ama bado hawajaingia kidato cha kwanza, huku hii leo ikiwa katika ile kampeni ya mwisho mwisho kuona kwamba wanafunzi hao basi wanajiunga na kidato cha kwanza. Lakini sitaki kupoteza utamu wa maneno, wacha nizungumze na chifu wa eneo hili alafu nizungumze na mzazi mmoja pamoja na mwanafunzi nijue ni sababu gani ambazo zimewafanya mpaka kufikia sasa hawaendi shuleni. Chief, tuko katika runinga ya Citizen, naona leo na wazazi una wanafunzi pia wale ambao hawajaenda shuleni. Ni nini hasa leo mnafanya hapa?
Leo ni kampeni ya mwisho mwisho ya kuhakikisha by kesho tumefunga kabisa, watoto wote wako shuleni. Kama ilivyotolewa amri ya serikali kwamba kila mtoto asiwe nyumbani.
Na sasa hadi kufikia sasa pengine ni wanafunzi wangapi ambao bado hawaja, angalia kamera kidogo, ambao hawajajisajili na kidato cha kwanza hapa katika wadi hii ya Kinondo?
Katika utafiti wetu tumepata kuna watoto sio chini ya 98 ambao bado hawajajiunga na kidato cha kwanza.
Na pengine ni sababu gani wanaweza kuambia wazazi wao na pengine na watoto, ni nini ambacho kinafanya wamesalia nyumbani hadi kufikia sasa?
Wanalalamikia pesa, na hasa ukiuliza pesa gani serikali ishatoa hii pesa, wanasema kuna pesa ya chakula. Lakini kulingana na mkutano tuliofanya jana Mombasa kule na PS Belio Kipsang, alisema chakula isiwe tatizo, watoto waende shuleni. Yeah.
Na sasa kuna wengine nimeona kwamba wengine anaambiwa hapa analipe shilingi 24,000, hiyo labda ni boarding. Kuna wengine mtu ambaye ni shule ile ya kwenda na kurudi shilingi 4,000 anasema hana. Sasa je, kwani serikali mtawalipia hizo ama itakuwa vipi?
Kulingana na taratibu ni kwamba hiyo pesa ishalipwa. Pengine mzazi niwe ndiye hajui, lakini pesa kama ni ile ya boarding imeshalipwa hiyo pesa. Sasa iliyobaki ilikuwa iliyowashika ni ile ya chakula tu. Sasa leo ndio tumekuja hapa tuwaelimishe, tuhakikishe kesho tunaandamana nao sisi wenyewe tuwapelekee walimu. Na amri tuliyopata, mwalimu yote atakayetoa sababu ya kukataa wale watoto, sisi tunaripoti na mwalimu atakwenda jibu kwa nini amekataa kuchukua huyo mtoto. Yeah.
Asante, wacha nizungumze na asante sana chief. Nataka kuzungumza huyu wapi ule mzee? Njoo hapa mzee, unkimbia. Tueleze mbona hujapeleka mtoto wako shuleni. Utaanza na majina alafu tueleze mtoto wako mbona hujampeleka shule.
Mimi kwa jina ni Chombo Mwaringa Dena.
Nitakushikia mzee, ongea ongea.
Shida iliyonikumba mimi mpaka mtoto wangu bado yuko nyumbani mpaka sasa ni shida ya kipesa. Ilikuwa nimejipanga, lakini nikajiwa na matatizo mengine, ikawa ndiyo nimeshindwa, ile pesa ikanitoka.
Mtoto wako aliitwa shule gani? Ongea na sauti kidogo mzee.
Alitwaa Magaoni.
Kwa ni pesa ngapi inahitajika pengine?
Hata nilishindwa kwenda kujiuliza kwa sababu baada alikuwa nimejiandaa nifike kule, lakini sasa nikapeleka tu hiyo ripoti ya kwamba niweze nipate hiyo njia, lakini nikabaki nyumbani kwa sababu nilikuwa nashughulika na mambo ya ugonjwa.
Sasa kwa hivyo leo vile serikali imewaita hapa, sasa utapeleka mtoto wako shule ama bado ataka?
Nikipata usaidizi wa serikali, lengo langu ni asome mtoto wangu, ni pesa sina.
Kwa hivyo shida ni pesa huna. Haya, asante sana mzee. Wacha nizungumze na mwanafunzi hapa. Rashid, wewe unasema unaitwa Rashidi nani?
Ali Mwabasi,
Rashid Ali Mwabasi, ulisoma shule gani?
Madago Primary School.
Nieleze ulipata marks mangapi na uliitwa wapi na mbona uko nyumbani hadi kufikia sasa?
Marks niliyopata ilikuwa 229. Nilikuwa nimeitwa shule ya Mvindeni Secondary School. Lakini shida ambayo inanipelekesha mpaka nimefika hapa leo kufuata huo usaidizi wa serikali ili niweze kwenda shule.
Huko ada ya shule ilikuwa pesa ngapi huko? Ulikuwa ada ya pesa ngapi ama huko fomu kwenda kuchukua?
Kikweli sikufahamu kwenda.
Ujue sasa utasaidiwa vipi mzee na kama hujui school fees pesa ngapi?
Ziko kwenye yale mafaili pale ndio ziko.
Kwa hivyo unataka serikali, utataka kusoma kweli ama mpelekwe shule afu muache?
Kusoma nataka, ndio maana nimefika hapa leo.
Aya, asante Rashid, na kuombea utaenda shule usijali, sawa. Aya Rashid, umesikia mzazi na pamoja na Rashid hapa, kijana ambaye amefanya mtihani wake katika shule ya msingi eneo la Madago, ya kwamba yeye yuko na matumaini basi baada ya mkutano huu hapo kesho basi anatarajia kwamba watajisajili na kujiunga na kidato cha nne, na kama vile chifu alivyosema kwamba kesho wataenda unyo kwa unyo ama kiguu kwa kiguu na hao wanafunzi pamoja na wazazi katika kila shule kuhakikisha kwamba wale wanafunzi 98 katika eneo hili la Kinondo basi wanafanya hivyo, wanajiunga na kidato cha kwanza ili angalau nao mkondo wa maisha katika wadi hii ya Kinondo inaweza kubadilika kielimu. Sisi tutaendelea tu kuwajuza watazamaji wetu ni yapi yanayojiri hasa katika swala zima la kampeni ya kuhakikisha kwamba wanafunzi basi wanarejea shuleni na kusoma na kuacha starehe nyingi. Narudi kwenu studio.